Niseme katika swala la ukimwi, Mheshimiwa Spika, kuna swala la mkono sweta. Mkono sweta, Mheshimiwa Spika, kwa utafiti ambao umefanyika,
Mheshimiwa Jacqueline, Kiswahili hiki cha sijui kama kila mtu anaelewa ni kitu gani hicho.
Mheshimiwa Spika, swala la mkono sweta ni wale wanaume ambao hawajatahiriwa. Kwa hiyo utafiti uliofanyika, Mheshimiwa Spika, na siku za nyuma, Mheshimiwa Spika, ili jina lilikuwa yani wamejaribu kuliboresha sana. Badala ya kuita govi wamesema mkono sweta. Sasa angalau limeboreshwa boreshwa. Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa.
mkono sweta ni janga.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Jacqueline, pokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba jambo hilo hata bunge la Kenya lilishughulikia na likaweka wataalam mbele ya mlango wa bunge. Wale wabunge ambao walikaguliwa na kuona wana hali hiyo wakapata tiba mara moja. Kwa hiyo anachokizungumza ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Spika, unaweza ukachukua utaratibu huo ili kupunguza maambukizi.
Mheshimiwa Jacqueline, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Spika, nimeipokea kwa mikono miwili. Mheshimiwa Spika, swala la mkono sweta ni tatizo kubwa. Ili kufikia 90 90 90 ni lazima tuhakikishe kwamba mikono sweta yote inaondolewa. Hapo ndipo tutakapofikia 90 90 90. Mheshimiwa Spika, utafiti uliofanyika ni kwamba mkono sweta umekuwa ukiambukiza magonjwa mbalimbali ikiwepo pamoja na ugonjwa wa ukimwi. Hii inaambukiza kwa mwenye mkono sweta, lakini pia inaambukiza kwa mwanamke kwa 60%.
Hapa kuna jambo linazungumzwa, lakini mara nyingi wabunge wamekuwa wakilizungumza kana kwamba ni jambo la utani na ni jambo ambalo linachukuliwa utani utani. Mheshimiwa, suala hili la tohara kwa wanaume, nilichomsikia mchangiaji leo akisema madhara yanayopatikana kufikia kensa sio jambo la kulichukulia utani tena, ni jambo la kuchukulia serious, kwamba kwa sababu hilo jambo linagusa kila maisha ya mwanadamu. Sio jambo la kusema hapa tukawa tunadhani tunacheka. Kama leo kuna gonjwa, mimi nilidhani labda ni kupunguza chachu ya mambo fulani, lakini sasa kuna gonjwa la hatari la kensa ambalo linapatikana kutokana na wanaume ambao hawajafanyiwa tohara. Hilo sio jambo la utani tena. Ingekuwa mimi, ushauri wangu akina mama wa Tanzania wanasikiliza, wananisikiliza, ningewaambia wawagomee wanaume wowote ambao bado hawajakubali kufanyiwa tohara. Wawagomee kabisa, ambie kama bila tohara hilo jambo haiwezekani, no. Ya, kwa sababu leo unaenda kumuoa mke
Mheshimiwa Hatibu, sio fitna hiyo?
hapa. Mheshimiwa, sio fitna, kwa sababu leo mtu anaenda kumuoa mke, kesho amegombana na muacha, wewe unaenda kuoa tena. Kumbe yeye alikuwa na tatizo hilo kutokana na maradhi ya kujitakia. Na nimewambia mara nyingi wanaume ambao bado wako na tatizo hilo, tuulizeni tunafaidika vipi sisi ambao tulibahatika mwanzo kujaliwa kuwa na tohara. Sasa leo limekuja sio faida pekee, bali ni madhara makubwa ambayo yanatokea kiasi ambacho kuwapatia ndugu zetu kensa. Kwa hiyo mheshimiwa, tusichukulie utani. Kama kuna ugonjwa mkubwa ambao dada yangu asubuhi ameutaja pale, hili jambo labda lazima tuwe serious ya kuona kwamba hili suala ni muhimu ya tohara ya wanaume wote. Mheshimiwa.
Lakini nataka kukazia hoja moja ya Mheshimiwa Jacqueline Msongozi. Ile hoja ni hoja muhimu sana sana sana, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba huduma za tohara kwa wanaume Inakinga maambukizi ya VVU kwa hadi 60%. Kwa hiyo tusidharau wanaume kufanya tohara wale ambao hawajafanyiwa tohara. Na Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa mikoa ya kipaumbele ya Iringa, Njombe, Tabora, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Geita, Kagera, Singida, Kigoma, Mara na Morogoro. Huduma za tohara kinga ni bure.
Mheshimiwa
Kwa hiyo
Waziri, na kuongezea dakika 2, itaje mikoa taratibu. Umeenda haraka, hatujaisikia hii mikoa.
Mheshimiwa Spika, huduma za tohara ni bure katika mikoa ya kipaumbele ambayo ni 17 na mikoa hii inajumuisha Iringa, Njombe, Tabora, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Geita, Kagera, Singida, Kigoma, Mara na Morogoro. Dodoma haipo Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na nitaka tu kusisitiza ni tafiti za kitaalam zimeonyesha kwamba tohara kwa wanaume inaweza kukinga dhidi ya kuzuia maambukizi ya VVU hadi kwa 60%. Lakini pia Mheshimiwa Msongozi ameongea suala la kuambukiza saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya mlango wa kizazi inaambukizwa kutoka kwenye kirusi cha mwanaume kinaitwa human papilloma. Kwa hiyo pale ambapo mtu ana mkono wa sweta inamweka pia katika hali ya kuweza kuentertain kwa Kiswahili kuchochea mazingira ya kirusi kile cha human papilloma ambacho ndio kinasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanaume ambao hawajapata tohara waone suala hili kwamba ni suala la kipaumbele. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi tumeenda mbali, tumeanzisha mpango wa tohara kwa watoto wachanga kati ya siku 1 hadi siku 60, ili lengo letu sasa ni kuhakikisha kwamba suala la tohara kinga linakuwa endelevu, na tumeanza kutekeleza katika mikoa 6 ya Njombe, Iringa, Tabora, Mbeya, Songwe na Rukwa.